Injili nikiwa nimeokoka na nampenda Yesu kabisa. Ningeomba usalimie, upatie jirani. Ningependa kusalimia kila mmoja, lakini patia jirani salamu zangu. Hizo ni zako. Ikiwa huko umemsalimia na mliketi na yeye, please usimpatie zako, mpatie zangu. Hizo ni zako. Bwana atukuzwe. Mambo iko sawa. Yesu anasema ambia wenye haki ama ambia watakatifu mambo yao yatakuwa sawa. Ukiangalia nyuso za wengi naona mambo si sawa, lakini Biblia inasema ambia watakatifu mambo yao yatakuwa sawa. Na hiyo ndio kichwa ya ujumbe wangu. Na hivyo huyo unaona, ukiangalia uso wa jirani yule kama mambo imesukumasukumwa, Yesu ameniambia nikwambie mambo yako yatakuwa heri. Isaiah 3 mstari wa 10. Tell the righteous it shall be well with them. Na ukiona mtu mawazo iko mbali, mwambie mambo itakuwa sawa. Na neno linasema si mwanadamu. Wale wako na Biblia, inulie Bwana Biblia. Waweza inulia Mungu mkono ikiwa labda Biblia yako ni mkono, juu utasoma hiyo. Unajua mwalimu shule anasema na watoto wapelekwe shule na vitabu. Lakini ukienda shule nyingi wazazi bila hawabebi Biblia, wanapeleka watoto shule bila Biblia, bila vitabu. Sasa wazia tutaomba sasa hata vitabu ziwe zikinunuliwa. Haleluya. Kwa hiyo tutasoma tupewe hiyo ujumbe kwa Isaiah 3:10 and 11 na tupewe, alafu tutapewa Second Chronicles chapter number 12. Tusome pamoja. Say to the righteous, it shall be well with them, for they shall eat the fruit of their doings. Ambia wenye haki mambo yao yatakuwa heri, maana Jehova atawafanya wakule matunda ya matendo yao, matunda ya matendo yao. Bwana asifiwe sana. Verse 11. Woe, woe to the wicked, it shall be ill with him, for the reward of its heart shall be given to him. Lakini mateso na shida ni kwa wenye dhambi, kwa sababu Mungu atawapea mshahara wa kulingana na kazi zile walifanya. Bwana asifiwe sana. Tusomewe, tupewe Second Chronicles chapter number 12, Matendo ya Nyakati chapter number 12. Tusome kuanzia hapo moja, na ukiona jirani hasomi, wewe usimuulize, ujue ni labda hakuenda shule. Tusome sasa. Now it came to pass when Rehoboam had established the kingdom and had strengthened himself, that he forsook the law of the Lord and all Israel along with him. Wakaachana na sheria za Mungu. And it happened in the fifth year of King Rehoboam that Shishak, king of Egypt, came up against Jerusalem, because they had transgressed against the Lord. With 1,200 chariots, 60,000 horsemen, and people without number, who came with him out of Egypt, the Lubim and the Sukkim and the Ethiopians. And he took The fortified cities of Judah and came to Jerusalem. Judah ikatekwa. Then Shemaiah the prophet came to Rehoboam and the leaders of Judah, who were gathered together in Jerusalem because of Shishak, and said to them, Thus says the Lord, you have forsaken me, and therefore I also have left you in the hand of Shishak. Ukiachana na Mungu anakuachilia mikononi mwa adui. So the leaders of Israel and the king humbled themselves, and they said, The Lord is righteous. Hapo inatuambia, so the leaders of Israel and the king humbled themselves, and they said, The Lord is righteous. Now when the Lord saw that they humbled themselves, the word of the Lord came to Shemaiah, saying, They have humbled themselves, therefore I will not destroy them, but I will grant them some deliverance. My wrath shall not be poured out on Jerusalem by the hand of Shishak. Kufikisha hapo.
Bwana asifiwe sana. Oh, praise be to God. Neno likasema, wenye haki waambiwe mambo yao yatakuwa heri. Hiyo ni kumaanisha mambo hayakuwa sawa. Ni kumaanisha wamekuwa wakipitia mambo magumu, kama vile watu wengi wanapitia mambo magumu. Lakini kwa hao watu wanaambiwa haijalishi ni mambo gani yamekuwa magumu, na haijalishi ni nani aliyesababisha hayo mambo yawe magumu, lakini inayojalisha ni kama maisha yako ni ya utakatifu ama ni maisha ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katika hiyo hali ya mambo kuwa magumu, katika hiyo hali ya vita za kiroho, katika hiyo hali ya vita na wanadamu, katika hiyo hali ambayo unaona uko na upinzani mkali hata na shetani, Bwana anasema na wenye haki waambiwe mambo yao yatabadilika, na Bwana atayabadilisha na yatakuwa sawa. Na sio tu kuwa sawa, Bwana asifiwe sana, adui hatakula mambo yao, bali wao watakula, yani mambo ama kazi ile wanayofanya ya haki ama ya utakatifu, watakula matunda yake. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani, maadui hawakuli mali yako. As long as wewe ni mtakatifu. Bwana atukuzwe. Haleluya. Jehova akisema watakatifu waambiwe mambo yatakuwa sawa, ni kumaanisha umepitia hali ngumu, lakini kwa hiyo hali ngumu Jehova anasema uambiwe, na ndio nakwambia, na jirani atakwambia mambo yatakuwa sawa. Haijalishi umeenda chini kivipi, Bwana as long as wewe ni mtakatifu, Bwana ataenda kukuinua ili maadui wako wawe witnesses ya kwamba your God is God. Hallelujah. So ambia jirani, jirani, ikiwa wewe ni mtakatifu na wewe unajua kama ni mtakatifu, ikiwa unaishi maisha ya haki, Jehova ananiambia nikwambie mambo yako yatakuwa sawa, na ni wewe utakula ya matunda ya kazi yako. Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unaona pale Second Chronicles, Biblia ikasema nao wana wa Israeli wakaasi mbele za Bwana, wakaacha kufuata neno la Jehova. Kumaanisha wana wa Israeli walikuwa wateule wa Mungu. Ahadi za Mungu akanena ahadi. Bwana asifiwe sana. Mbona ahadi za Mungu hazionekani kwako? Haya, Bwana asifiwe sana. Praise.
God. Biblia ikasema
Mwana wa Israeli, wakati kulikuwa na mfalme Rehoboamu, walijitengenezea ufalme ili wajilinde, wakaacha sheria za Mungu.
Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe sana.
Biblia inasema they forsook the law of the Lord and all Israel wakafika mwisho wakasema hatufuati neno la Bwana. Walipoamua kutofuata neno la Bwana, utakatifu ule ulikuwa, Bwana akawaondolea masu.
Bwana atukuzwe. Dhambi walifanya ni kuondokea neno. Ni Bwana ni agocwo. Haleluya. Ambia jirani mambo Mungu alikuondokea ulipoacha kufuata neno lake. Kwa hivyo acha kulaumu jirani. Shida ni wewe. Rudi kwa neno. Hebu tusikie walipo.
Biblia inasema na ikafika ya kwamba mwaka wa tano kwa utawala wa mfalme Rehoboamu, ya kwamba Shishaki mfalme wa Misri akainukia Yerusalemu na wale ambao walikiuka sheria za Bwana, kukiuka neno la Bwana na kuishi maisha ya dhambi.
Na kukiuka ni kuacha kuamini Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana ni agocwo.
Wakati waliacha kuamini Bwana, wakaacha kufuata neno la Bwana, Biblia inasema alisababisha Wamisri maadui yao wawainukie. Bwana alifanya uinukiwe wakati ule uliacha kufuata neno lake.
Bwana asifiwe sana. Tunalaumu shetani. Wacha kulaumu shetani, Bwana ni agocwo. Ikiwa wewe ni mtakatifu, Bwana atatembea na wewe. Na Bwana ataweka kuta ya kukulinda. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiasi anakuondolea kuta. Praise the Lord. Ukiona tumawazo ni twingi, ni kuirimũrĩrwo. Uliacha kufuata neno la Bwana, ukaanza kutafuta usaidizi kutoka kwingine. Bwana asifiwe. Bwana ni agocwo. Mungu ni Mungu, si mwanadamu.
Biblia ikasema haijalishi kana kwamba Mungu yule alifanya Waisraeli akawatoa kutoka Misri, wakavuka bahari ya Shamu na akawatengenezea njia. Wakati ule walikuwa wakisimama na neno lake, wakati ule walikuwa wakimwamini Bwana. Ni yeye Bwana alisababisha wainukiwe na Wamisri walipoacha kufuata neno la Bwana. Ninataka kukwambia, ulipoanza kufuata mashauri ya wenye dhambi, haleluya, ukawaruhusu wakupotoshe, ndiyo Jehova naye akakuondokea, akafanya wakuinukie.
Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe.
Familia yako ukafanya iinukiwe ulipoacha kufuata njia za Bwana, ukaanza kufuata njia za wanadamu, ukakubali maneno ya wenye dhambi, haleluya. Naye Jehova juu ni mtakatifu, na anasema watakatifu waambiwe mambo yao yatakuwa sawa, haleluya. Ulipokuwa ukitembea na Bwana na ukaanza kunena kama pepo,
Unajua kuna watu wananena kama pepo, wanaokokea kanisani. Na ukitaka kujua umeokoka, julikana kwako kwa boma. Ukitaka kujua wewe na if I'm born again, kauliza jina. Usiulize wana deliverance, muulize. Ama ulize Ebeneza. Lakini yeye huwa ameokoka. Bwana asifiwe sana. Ulize jirani, jirani, tunakujua hapa umeokoka na wewe ni mtu wa Mungu. Kwako kwa boma unajulikanaje? Huko huwezi ukadanganya, huwezi ukapretend. Bwana asifiwe sana.
wakati ulipoacha kufuata njia za Mungu, ukaacha kufuata neno la Bwana na ukaanza kubehave kama mtu mkaritei, ndio ulifanya boma yako iinukiwe, watoto wakainukiwa, mume akainukiwa. Bwana asifiwe sana. Kazi ya mikono yenu ikainukiwa, maana yule aliyekuwa akiilinda uliacha njia zake. Bwana asifiwe, haleluya. Na Nayo maadui wakainuka.
Bwana asifiwe sana. Nisome neno la Bwana vizuri. Wana wa Israeli, they were the chosen of God. Na hiyo haijalishi kama walikuwa wamechaguliwa. Lakini walipoachana na njia za Bwana, Mungu akasababisha maadui wawainukie. Ni Mungu hukomesha maadui za Wakristo. Bwana asifiwe. Ndiposa na usipeleke hapo Second Chronicles 20. Jehoshaphat aliambiwa, si nyinyi ni watakatifu wangu, na maadui wamekusanyika ati waangamize. Akawaambia, vita si yenu, vita ni ya Bwana. Guza jirani, mwambie usilale, unalala juu ya vita. Lakini hiyo vita si yako, vita ni yake Bwana. Mwambie atastadi saa hii inaelekea ni saa 6:10, na si ya usiku, ni ya mchana. Alafu ufunge macho, ni kwenda ni gũthigithwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka uelewe wana wa Israeli si wao walipiganiwa na Mungu na akaahidi hatawahi waacha. Bwana asifiwe sana. Akaahidi hatawahi waachilia. Hey, praise be to God.
Sasa condition ilikuwa hata waachilia as long as wanatii sauti yake, wanatembea kuambatana na neno. Bwana asifiwe sana. Lakini walipoenda kinyume na neno, wakakosa kumwamini Jehova, wakakosa kuaminia Jehova maisha yao, bali wakaamini nguvu zao, naye Jehova akawaondokea. Maadui wakainuka.
Bwana asifiwe sana. Ni maadui gani wameinuka? Wanainukia mpaka kazi, mpaka watoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Shida si shetani. Shetani hana nguvu juu yako. Hapa hakuna imani.
Shetani hana nguvu juu yako. Alinyang'anywa nguvu na mamlaka na ikapewa Wakristo. Bwana asifiwe sana. Na Wakristo wakaambiwa chochote utakachofunga hapa ulimwenguni kimefungwa mbinguni.
Nasema Jehova, wewe ukifunga, Jehova anafunga. Na mbona sasa inakuwa unafunga na hakifungiki? Kwa sababu uwepo wa Bwana hauko na wewe.
Unaishi maisha Bwana asifiwe sana. Ulianza kushirikiana na muovu shetani.
Haleluya. Akikwambia nitakubariki, unasema hata nyanya yangu hakuwa amebarikiwa. Nyanya yako hakuwa Mungu, alikuwa mwanamke. Bwana asifiwe sana. Yeye na grandfather unajua alikuwa maskini wa mwisho. Yeye hakuwa Mungu na hujui kama alikuwa akiabudu miungu gani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Nimekuja kutangazia wenye haki, wale ambao wanaamini Jehova. Imani iko kwa Jehova, haijalishi mambo imeinama namna gani, itainuka. Celebrate Jesus, maana yeye ni mwaminifu. Haijalishi boma imeinukiwa kivipi, hiyo familia itasimama, haitaanguka. Bwana asifiwe sana. Maana Jehova ako na wewe. Anasema nikwambie, mambo yatabadilika.
Umejaribu ukashindwa. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Na ndio tunaimba asiyeshindwa, asiyeshindwa, yeye ni Mungu asiyeshindwa. Yesu asiyeshindwa, asiyeshindwa, yeye ni Mungu asiyeshindwa.
Parameta ile Jehova anaangalia ni kama
Wewe ni mwaminifu,
wewe unasimama na neno lake.
Bwana asifiwe sana. Hey, praise be to God.
Biblia ikasema maana walienda kinyume na neno la Bwana, akafanya Wamisri wasihaki wawainukie. Bwana asifiwe sana, kwa sababu walivunja sheria ya Bwana. Verse 3.
Kuvunja sheria kunafanya automatically maroho ya giza ianze kupambana na wewe. Ukienda mahali wanaenda kutafuta nguvu za uchawi. Bwana asifiwe. Unafanya mapepo yainuke, na hiyo ndio utakuwa ikikutawala. Kuna familia nyingi kama eneo hili nimefanya research, wanatembelewa na mapepo kwa sababu wamedharau Jehova. Kudharau Jehova upendane na shetani na uwezane na yeye. Ayubu alikuwa mtakatifu, lakini alipoondolewa kuta aliwezana na shetani tena. Bwana asifiwe. Bwana ndiye agocwo. Bwana asifiwe sana. Hebu tuone walipoamua kurudi. Biblia ikasema twende hapo verse 4. Tumalize haraka. Tusome hii. And he took the fortified cities. Cities za watu zikanyakuliwa. Of Judah and came to Jerusalem. Jerusalem yako imetekwa. Bwana asifiwe sana. Kazi ya mikono yako imetekwa. Imani yako imetekwa. You are in the house of the Lord lakini huna amani. Bwana ni agocwo. Bwana asifiwe sana. Nimekuja kukwambia ni kwa sababu umeacha njia za Bwana. Umeacha na kuacha njia za Bwana si kusema usherati tu. Ni kwanza hata huamini Mungu. Anakufanya upumue lakini huamini. Hivi anakufanya upumue, ako na nguvu za kukubariki. Unatafuta baraka kwa njia zingine. Sema nimekataa in the name of Jesus. Kutomwamini Mungu hana uwezo tu wa kunifanya nipumue, bali ako na nguvu za kubadilisha maisha yangu in a positive way in Jesus name. Na ninaamini today neno lake linaloniambia watakatifu waambiwe mambo yao yatakuwa sawa. I believe in Jesus name, mambo yangu yatakuwa sawa. Maana sio mwanadamu anasema, bali ni neno la Bwana linasema. Kama vile Yesu alimshinda shetani kwa kumwambia imeandikwa, natangaza imeandikwa, maisha ya wenye haki yatakuwa sawa. Ewe Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu, hata dhambi za kutokuamini, maana wewe ni muumba na mimi ni kiumbe. Ninaamua kuamini neno lako, naamini kufuata njia zako, ili mambo yangu yawe sawa katika jina la Yesu. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus kwa imani. Biblia inasema mayani mataifa, jiji kama hili limetekwa. Unaona, na kutekwa utaona wizi, utaona tokezi, wale hawajui mwanamke huolewa na mwanaume, utaona lesbianism. Bwana asifiwe sana. Naona mwanamke anatamani mwanamke, hiyo ni ushetani kutoka jehanamu. Hiyo ikitekwa, unaona mambo kama haya. Bwana asifiwe sana. Unaona hakuna biashara inaendelea. Unasikia kwingine kunanyesha, huko hakunyeshi. Bwana asifiwe sana. Bwana ndiye agocwo. Mvua unaona ya pesa hainyeshi kwako. Mvua ya uponyaji na kibali hainyeshi kwa sababu kumetekwa. Bwana asifiwe sana.
Kuna maisha ya wateule yametekwa kwa sababu walienenda kinyume na neno la Bwana. Haleluya! Bwana asifiwe. Ulize jirani kwako ni wapi kumetekwa. Bwana anasema kutaachiliwa unapoamua kufuata neno la Jehova, maana Jehova ako na uwezo. In the name of Jesus.
Bwana asifiwe sana. Wewe unaamini ati Yesu tu anafanya utembee tu. Uamini anatenda mambo makuu. He is God. He will do it. Wewe umejua Asifiwe sana. It's not your father, it is God who is saying. He is never limited. He is able to do exceedingly abundant above. Bwana asifiwe sana. Mawazo yako umeweka kwa nani? Kwa watu wenu ama kwa Mungu? Ukiweka mawazo kwa watu, Mungu atakuondokea. Bwana asifiwe sana. Bwana ni agocwo.
Put your faith in God.
Amini, amini nakwambia, amini, ujumbe mpya, yeye aliye mwamini Bwana anao uzima.
Amini, amini, yeye
Angalia jirani uone kama ametekwa. Ukiangalia uso wako atakwambia kama ametekwa. Uangalie tu. Bwana asifiwe sana. Nasikia wengine tulio hamwe. Pamoja tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Dhambi inafanya Jehova aachilie akuachilie kwa maadui, lakini verse 5 hebu usikie.
Then Shemaiah the prophet came to Rehoboam and the leaders. You know that we are school fees, please. Then Shemaiah the prophet came to Rehoboam and the leaders of Judah who are gathered together in Jerusalem because of Shishak, and he said to them, Thus says the Lord, you have forsaken me, and therefore I have left you in the hand of Shishak.
Wakati ule umeenda kinyume na neno la Bwana, naye Bwana anakuondokea. Kuna watu wengi hapa waliondokewa na Mungu zamani. Bwana asifiwe sana. Ikiwa Bwana ako na wewe, uwepo wa Jehova uko na wewe. Bwana asifiwe sana. Na uwepo kile kitaonekana ni nguvu za Bwana zikifanya kazi in your life. Bwana atukuzwe. Bwana ni Yehoshua. Walipoenda kinyume na neno, naye Jehova anaachilia, akawaachilia. Maadui wakaanza kuwatawala. Sema, nimekataa kutawaliwa na maadui in the name of Jesus. Nakataa kutawaliwa na maroho waliokufa in the name of Jesus. Nakataa kutawaliwa na maroho ya ufukara katika in the name of Jesus. Nakataa kutawaliwa. Nakataa, nakataa. Nimeamua kurejea kwake Bwana, kurejea kwake Bwana. Ewe Bwana nikaribishe.
Mungu wakati ule walimuondoka, haikujalishi kama walikuwa wana wa ahadi. Hapana, aliwaambia kwa sababu mlinidharau, mkadharau jina langu. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Waweza kaa kuwa mpole hivi na wewe uko na madharau mingi kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na nikakwambia dharau kubwa ni kukataa kuokoka. Hiyo ni kumaanisha you don't believe in Jesus. Bwana asifiwe sana. You must be inside Christ. Ni lazima ukatae dhambi. Bwana atukuzwe. Sio kule unajua shida tuko nayo wapendwa. Boma yako my brother iliachiliwa wakati ule ulijiwekea kushugua. Bwana asifiwe sana. Nisikie, nikupe maneno mawili matatu.
Jehova alianzana na wewe ukianza hiyo boma, lakini wakati ulipotokea Mungu na ukaanza kuwapiani kufuata wamama, ukakosa kuwa mwaminifu to your wife, haleluya, naye Jehova akawaondokea. Ndiyo familia ziko na shida. Bwana ni Yehoshua. Bwana asifiwe sana, kwa sababu Jehova anaona usherati.
Unaona mtu hata uinue tu mikono kanisani. Bwana asifiwe sana. Mungu akiona hiyo anaondokea hiyo familia. Na ukiwa na ikiondokewa haikai hivyo, naye shetani anateka. Bwana asifiwe sana.
Mambo yako ilianza kuenda mrama mama wakati ulipoanza cheating on your husband. That is demonic in Jesus' name.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Kazi yako ilianza kutawaliwa na mapepo ulipoanza kuenda kwa waganga,
Kukinga kwa kazi yako, kinga yako ni Jehova.
Bwana asifiwe sana. Ukaanza kuona tutoto unatuletea chakula ya uchawi, unaona tunakaa hivi, tunaanza kukaa hivi, hatuna mbele hatuna nyuma. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Mama, boma yako iliondokewa na Jehova ulipojifanya mwanaume, ati ni wewe unatawala. Haleluya, ukadharau huyo mwanaume.
Mungu hakuwa na ujinga. Bwana asifiwe sana. The order of God must be maintained. Order iliharibika, wanaume mkiambiwa muje kesha mnalala. The prophets of the family. Wale wanakuwa wakisimama kwenye moja kwa jamii, ndio unaona wanalala. Mungu mimi kwa hivyo nyinyi hamtaki maombi. Mungu akaondokea hizo jamii.
I declare in the name of Jesus. Maana neno lake limeniambia nitangaze, wenye haki mambo yao yatakuwa sawa. Waombezi natangaza, yale unaombea yanabadilika saa hii, yale umemkabidhia Jehova anayatenda. By the power of life and death, I declare now, umeomba kwa muda, Jehova anayatenda. Celebrate Jehova. Anasema umeomba na amesikia, na unaona kama amechelewa. Ni wakati wako wa kutimiza. Ndio ananiambia nikwambie, mambo yako yatakuwa sawa. Haleluya! Umeomba, umekabidhi kwake, akasikia, anatenda. Declare sasa, my life is a testimony. Nangojea ushuhuda, nitashuhudia matendo yake Bwana, maana amesema kwa neno lake niambiwe mambo yako mtakatifu yatakuwa sawa, yatakuwa sawa. I believe, I believe. Celebrate Jehovah, shangilia Bwana. Akisema amesema.
Ndio alisema akisema atakubariki hakuna. Yeye si mwanadamu. Akisema atakuinua. Sasa hii kuna hawaibi. Wakati ya goshwe. Mahotire ngoma na ũira wa tũnua twao.
We are defeating the devil by the words of our testimony. Ya kwamba Bwana akisema nimebarikiwa, hakuna uchawi, hakuna devil worshippers, hakuna laana itasimama kinyume, maana anayesema ni Bwana. Shangilia Jehova, yeye si mwanadamu.
My God, Bwana asifiwe sana. Hey, praise be to God. Ngai hauwezi ukamlinganisha na tupepo, huwezi ukamlinganisha na tumama. Kuna tumama tuchafu, used of the devil. Tunaenda kwa waganga saa 9 usiku. Nikiamka saa 9 nasema naachilia moto. Bwana asifiwe sana. Tudevoshima tunatumwa tuangushe gari, wewe ukilala. Thirĩ wa toro rĩ, tũnyihanyihie ũhoe Ngai. Ndugu yangu tuombe Mungu tusije. Hiyo tulikuwa tukijua na Ngai pekee, na leo aliweka kila mahali. Roho ndio tukia. Dada yangu tuombe Mungu tusije tukapotea. Hii dunia inayumba yumba, kweli inayo shida. Ndugu yangu tuombe Mungu tusije tukapotea. Dada yangu tuombe Mungu tusije tukapotea. Hadi nawe nĩ brother nĩ warĩkuo tũkĩina rũu. Rũu rũinaga 1991 nginya 1996. Bwana asifiwe sana. I forgive some, they were not yet in this world. Hawakujua Kenya, walijua Kenya juzi. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini all is not lost. Bwana asifiwe sana. Mungu anangojea urudi. Uimbe narudi, narudi kutoka mbali. Hata karibu kukukaribisha. Nimepoteza miaka mingi, sasa narudi. Anangojea urudi. Na tutaimba mpenda tupende, hiyo ndio tutamaliza nayo. Tunasema turudi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. I declare watakatifu, they will be lenders not borrowers. Ikiwa Mungu wetu ni Mungu yule najua, mwenye ulimwengu, mwenye mito yote, mwenye maji na mbingu, utakuwa wa kutolea, kukopeshana, sio wa kukopa. Si amesema mambo yatabadilika.
Ukiwa madeni utalipa na ubakishe.
Bwana asifiwe sana. Ambia jirani, sio watu wote. Ni wenye haki, ni hali ya mbingu. Aya yote athingu marirĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩragĩrĩra thutha-inĩ mĩrũthi na nĩendaga nyama mũno. Danieli akĩigua guoya tondũ nĩarĩ mũthingu maitho-inĩ. Goka goka jirani, mwambie wewe ni mtakatifu mbele ya macho ya Jehova. Ni wewe kunasemekana
Ikiwa wewe ni mtakatifu, ikiwa imani yako ndani ya Yesu iko sawa, haleluya, mambo yako itakuwa sawa sawa. Ni wewe utakula matunda ya kazi ya mikono yako, matunda ya utakatifu. Haleluya. Ni wewe hukuwa na nyumba, utakuwa na mbele na uwe na nyumba. Haleluya. Wataulizana ni yule yule huyu, watasema ni yeye, masikio ni yake, macho ni yake, hata pua ni yake, ni kupanuka amepanuka kwa sababu ya kunoneshwa. Celebrate Jehovah. Hakuna aibu kwenye wenye haki.
In the name of Jesus.
Hey, sema yes Lord, ndiyo Bwana, my life is changing now. Maana ni wewe unasema, na kama vile Yesu ulivyoshinda shetani na kumwambia imeandikwa, na tangaza imeandikwa, wateule watakatifu waambiwe mambo yao itakuwa sawa. Yani touch your sentence, jiguze na wewe mama, gusa tumbo lako, sema kuanzia leo nasimama na neno. Hey, mambo yako yatakuwa sawa, mambo yako yatakuwa heri. Bwana asema, Yesu asema, Baba wa mbinguni asema, katika jina la Yesu, sema naamini, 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 naamini neno lake Bwana. I believe, I believe the word of the living God, and I stand by the word of God. Ninaamini mambo yangu yanapata turn around, turn around, turn around, maana Jehova anayabadilisha.
In the name of Jesus. Ninatangaza waliokuwa wamekuwa rejected, kibali cha Jehova kinarejea. Bwana anasema kibali cha rejea. In the name of Jesus. Hebu tusome hiyo basi nyingine. Bwana hapa alisema niliwaachilia kwa sababu ya kuvunja neno. Shida, Yesu angali ni mwaminifu milele, lakini sisi wanadamu Mwathani agocwo. Kanua gaku kahingũragwo gakauma kĩ? Gũtingĩhanĩka, gũtingĩhota. Ni wewe ulijiroga. Halafu unawekelea shetani. Kaigua kinya igũrũ ciugo atagagĩkorwo he mũnene ũkorio wonete ngoma. Nĩ kanua ka ũkaragia kamwe kamũgambo gako. Ndugage kĩ mũrathime. Uko na akili kwa mfuko na unasema sina pesa. Hata hapa hakuna kitu. God si a liar. Kwani itatolewa kwa nguvu na mfuko yako? Sema niko na 1,000 na ni yangu, niko na kazi nayo. Lakini unadanganya uko na pesa. That is why you are inviting the spirit of poverty. Mwambie jirani wewe, badilisha maneno. Maana power of life and death is in your tongue. Ni wewe utajitabiria uzima na ni wewe utajilaani. Ondoa laana ya mdomo. Ondoa laana ya mdomo.
Ondoa laana ya mdomo. Ongea uhai, ongea baraka, ongea kama Yesu.
Nasema kama mtoto kanakaa kama shewe. Wewe na shewe, yeye ni shushu, unaona kama ako na miaka ya shewe. Ni kumaanisha wewe uko na shida. Mtoto wa miaka 10 ati umeona amekula sukari, ati anakaa kama shewe. Wewe hujui hata kujua hesabu miaka huelewi. Unaita mapepo ili ikuwe ikitawala shewe ishukie mtoto. Yaani usimwambie wewe unakaa kama Mungu. Na hata ikiwa wewe uko na tabia mbaya umwambie wewe unakaa kama mimi. Nakwambia na kweli ninakaa kama wewe. Hata wewe naona vile unakaa wewe. Alafu unakaangalia na juu kanakwambia ukweli ni kuondoka tu utaondoka. Juu umejua nimepatikana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu tusikie hii. Tusome, tunamaliza sasa. So the leaders of Israel and the king humbled themselves. Bwana asifiwe hapo. Who is the leader of the home? And if the father is not there, wamama na wazee ni nyinyi mumefanya jamii zenu ziinukiwe. Wakati nyinyi ni kuinukiana kuinukiana. Eti you I love you. Mkiitana bei, hiyo ingine mnaitana aje? Wale mlikuwa wajuzi, mimi ni wa zamani. Bei, hiyo no kwa rashid. Si hale. Ate bebu. Basi bebu. Hiyo ingine ndio mtaniambia mimi sijui. Wale ndio tutare wa tene mũno. Nĩ bebu na kwĩ. Ati hakuna wewe ni wa zamani kidogo. Si sweetheart. Kuna hii inaitana wajuzi. Bena si hane. Ni bena ufuate tu sisi. Hiyo ina gani inaitwa? Ni bena. Usiri wetu tena mũno ni Tidari, hiyo ni ya zamani, ni ya hawa. Kuna pia sijui na bei mwisho. Sijui hapi hapi. Bwana asifiwe sana.
Aliyomuita hape na pe, haleluya, ndio anamuita wewe unakaa kama mnyama. Ukaanza wewe ukafanya mapepo yainukie boma yako.
Mwambie ile bei ya kwanza, ile upendo wa kwanza, huyo ndiye Bwana anatambua.
Hii ile ya matusi kwa boma ni lazima ikome in the name of Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Wewe ukaanza kufanya biashara za magendo, ukaroga kazi ya mikono yako, na Jehova akasema ukule jasho yako.
Fikiria Jehova ni athumani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Akakuondokea uendelee na magendo. Kibali kikaondoka. Ukaanza
Ukaanza kuattract watu wa magendo, ukaanza kuattract wezi, ukaanza kuattract watu wa deals.
Acheni Mungu Baba aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu, wewe acheni Mungu aitwe. Ukiwa unakaa na mzazi mguzaguze, mwambie wewe ndiye shida ya kwako.
Mwambie wazi, ni wewe shida, si shetani. Angalia hapa, viongozi ndio walikuwa shida ya taifa hili ni Ruto. Akisema mtu anyongwe atanyongwa, akisema mtu aishi ataishi, akisema kutibora apewe 1 million, akikipiga nguru moja wanapewa, akisema wizi uishe utaisha. Hiyo Bwana asifiwe sana. Akisema askari wapokee 50 50, wanunulie watoto wao unga na kuota ya 50 ya kuhoko, watapokea. Si Michuki alikuwepo akasema hakuna 50 tena, si ilikuwa imeisha. Mungu yule alikuwa ndiye yuko leo. Hata mseme Bwana asifiwe. Angĩmaugaga nĩ Mwathani arogocwo ya kĩnyũrũri, Ngai nĩ Ngai. Hiyo Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukiona shida kubwa kwako, hata kwa kitoto, usianze kutafuta nini. Wewe jichunguzeni, wewe na mume wako, wewe na mke wako, mnaishi maisha gani? Mnaishi maisha ya ungu ama mnaishi maisha ya baba mwingine? Hiyo Bwana asifiwe sana. Hii Bwana asifiwe. Hii Ngai agocwo. Hii pastor ni leo hatakuwa mzuri. Sikiza viongozi. Wakati viongozi walinyenyekea, we are the people to humble. Taifa hili lipone, kanisa ni lazima linyenyekee na litubu dhambi za taifa. Bwana asifiwe. Hii Bwana asifiwe. Ili maisha ya watoto iwe sawa, ni lazima wazazi wanyenyekee. We are the leaders. Bwana asifiwe sana. Ni Mwathani agocwo. Nĩndĩramenya rĩrĩa wakati mtoto ameona baba na mama wanakorofana hivi, Bwana asifiwe sana. Lakini ndio kanaingia kwa kibeti kanachomoa 500. Anajua mimi hakuna mtu anaweza nichapa. Si wanapita, wanapiga. Wanapigana. Bwana asifiwe sana. Sasa dhambi itatawala. Ndio your neighbor, ni lazima urudie Bwana. Na ni lazima unyenyekee. Na kunyenyekea ni lazima uondokee majivuno. Maana pride comes before a fall. Wakati ulipojiinua ndio shetani sasa alianza kukuangusha. Sema sitaki Bwana. Wewe yule alikuumba hutaki. Mwathani agocwo. Hebu tusikie waliponyenyekea ilifanyika nini? Biblia inasema, so the leaders of Israel and the king humbled themselves and they said, the Lord is righteous. Wakasema sisi ndio wenye dhambi, Mungu ni mtakatifu, mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Waliponyenyekea wakatambua Bwana ni mtakatifu, wakajiona ni wenye dhambi. Imagine wazee wanaokoka. Hey, let me tell you the truth. If you are a believer, angĩkorwo ũhoti kũrĩa ũrĩagĩra andũ nja, toka chini. Angĩkorwo wakwa njũkaga nake nyũmba-inĩ ya Ngai, Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩwe ũhoya, nĩ ũrĩũkaga na mũthuri guo nyũmba-inĩ ya Ngai. Gũtiramakania kana ũhetwo na roho akomaga mũtaro.
Ngai arauga maũndũ nĩ mekwagĩrĩra, atamtoa kwa mtaro. Haleluya! Atamsimamisha, atamtangaza. Haleluya!
Ikiwa ni mimi mnaongea kama mnaongeleshana mkikuwa gazeti, ni chakula inaongea. Huyu anapika anaiwekelea hapo. Ukule hata hakuna salamu, ukule ama usikule. Alafu unakuja kuinua tu mikono. Weka tu mikono chini. Hii Mwathani agocwo. Mũtiambe mũthiĩ mwaranĩrie. Kiugo kĩrauga ona ũngĩkorwo nĩ mũroka gũtungata nĩguo kũhunjagia ũmũthĩ, ũmenye gũtiraranĩria na mũkaguo, amba ũtigane na kĩhunjio. Thiĩ mũiguithanie, mwaiguithania ũke ũhunjie. Haya, Bwana asifiwe. Hata hiyo haujasoma. Si ni wewe umefanya mume wako hawezi akaokoka. Ni wewe unafanya mke wako anakaa kama simba kwa sababu humheshimu. Bwana asifiwe sana. Kila mtu anataka kuambiwa I love you. You are the man of my family. Without you we don't feel safe. Akisikia hivyo hata anakuja nyumbani mapema. Lakini ikiwa anasema nitakuta yule simba mama, yule lioness ndiye nitakuta kwa nyumba. Nasema hebu nipitie hapa nipate one for the road. Akipata one for the road, ataporaporwa. Akija isi imekuya hakuna.
Ananung'una, anaambiwa nung'una tu, na naye Bwana anasema, hebu nione katika ile yangu. Hii mtu si uguzaguze hapa. Sasa, hapa kuna cheki iko hapa, chukua uende uweke bank. Maana usipoguzaguza ataenda aguzagu. Ulianza kuleta maneno akaenda akaguza guzwa. Wewe ukaanza kusema, Jehova, Jehova, akalia utalia. Wengine wakaambiwa ondoka, sikujui, sikujui wewe, kazi yako na talanta uliyopewa. Ati mume akakwambia usiende kanisa ukakaa, kwani mume wako ni Mungu? Mwambie wewe si Mungu, I am going to church. Ikiwa ni things about the kingdom, you are not God. Bwana asifiwe sana. Haya, Bwana asifiwe sana. Enda kanisa tumikia Bwana. Umuulize, mimi nikuulize, na I love you. Lakini wewe ndio unafanya kupumue huku ama ni Mungu? Naenda nyumba ya Baba. Nasema angalia. Na uje hapa ukiingia, ulilie hapa, utaona akiletwa hapa haraka haraka. Kasafirishwa. Hey, Bwana asifiwe sana. Ni Bwana ni agoshwa. Yaani wakati walinyenyekea wakashuka, ni lazima tushuke kwenye mahali tuko, tunyenyekee mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Na tuseme Mungu ni mtakatifu, ni sisi wenye dhambi. Enda ya mwisho tumalize. Shida tumekataa kunyenyekea. Nao ili tusumie fees tusome, hata ikiwa unasema hiyo sauti inasikika na Bwana. Now when the Lord saw that they humbled themselves, the word of the Lord came to Shemaiah. Simamia hapo. Bwana akatazama na anatazama akiwa mbinguni, kama utanyenyekea. Bwana asifiwe sana. Kama na yule analala mwambie usilale, nimwambie ni saa 6, ni saa 7 haijafika kuanza kulala. Na umwambie si kwa ubaya. Bwana asifiwe sana. Mwambie si kwa ndio unavaa kukaa tu tu. Na ukiona mtu analala umchune, umwambie na kuchuna in the name of Jesus. Maana Yesu ni mtakatifu. Ukimchuna in the name of Jesus, hata mbingu imeona ni kwa upendo, ni alaamuke asikie neno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia ikasema Mungu anaona. Saa hii ninaponena Mungu anaona na Mungu anasikia. Hii wa Mose, hata ukikaa hapo peke yako Mungu anakuona. Hata picha ya mbinguni inaonyesha unakaa hapo. Ikiwa CCTV ya ulimwengu inaonyesha mahali huko, na ya Jehova inaonyesha unakaa hapo. Kwa hiyo Bwana asifiwe. Hata inaonyesha wewe husemi amen, hutaki kusumbuliwa. Bwana asifiwe sana.
Biblia ikasema wakati Jehova alitazama na akaona wamejinyenyekeza mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. The word of the Lord came. Ndivyo neno la Bwana litakuja. Bwana asifiwe sana. Kwa wale wananyenyekea, kwa wale wanaamini Jehova atabadilisha hali. Neno la Jehova ndiyo hili.
Hapo yenyewe kidogo yetu hapo. Bwana asifiwe sana. Never stay where you are not celebrated. Si nimemwambia hata familia unakaa when you are celebrated. Hata unatamani kufika mapema. When you are not celebrated. Mwaura, wa mwaura. Ndu celebrate ngande ĩno. Na ũngĩigua mũndũ akĩgwĩta mũthee ũmwĩre we ndũkanjĩtĩre mwanake ũcio mũthee. Niĩ ndiahikirio nĩ mũthee, ndahikirio nĩ mwanake. Mzee ako wapi? Mwambie wazee wako nyumbani. Mwanake nĩ wanjĩtĩra mũthee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu wanafaa kumuita mzee ni hawa. Kwa sababu age wise kweli. Lakini wewe mtu ati ulika hapa akwambie mzee aliko. Unafaa kumlenga juu. Bwana asifiwe sana. Ati unamwambia mama aliko. Mama eh. Wewe nikakuuliza, do you understand my wife and my uncle? Understand between the wife and uncle. My uncle is very far away. Bwana Asifiwe sana. Tunasema mama yangu wakwa ndio sio my sema mmesema my mama yangu. Unasema si mkamuita ni hiyo. Wote. Lakini ni D na D na D is it D? Sawa, Bwana asifiwe sana. Msinilaumu nisikuenda shule ya zamani. Bwana asifiwe sana. I went to the old school.
Lakini ukinyenyekea Mungu anaona na akasema jambo. Sikiza vile anasema, alisema,
To God saying, they have humbled themselves. Therefore, I will not destroy them, but I will grant them some deliverance. My land shall not be poured out of Jerusalem by the hand of Shishaki.
Shishaki atapingwa na Jehova unaponyenyekea, na ukombozi wa Bwana utakushukia. Tell your neighbor, neighbor, humble yourself before the Lord. Nyenyekea mbele za Bwana.
Tubu dhambi, na Jehova akiona akiwa mbinguni atabadilisha uharibifu na baraka zitamwagika. Sema, my Father and my God, I choose to humble myself before you. Naomba tazama kunyenyekea kwangu, tazama kuvunjika kwangu kwa jina la Yesu. Baba, kama vile uliona unyenyekevu wa viongozi na ukasema, tazama jinsi ya vile wamenyenyekea, na ukaamua hutawaangamiza. Ninasimama na hili neno, nanyenyekea, nanyenyekea, natubu dhambi zote, nabadilisha njia zangu, nabadilisha mawazo yangu, nabadilisha usemi wangu. Jehova, kama vile ulibadilisha hasira zikawa baraka, naomba Bwana badilisha, niondolee na dhambi. May you remove destruction from my life, from my family, from the works of my heart. Bwana niondolee kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana ukombozi, achilia ukombozi kama vile uliahidi that you will give deliverance. I pray for deliverance upon my life, upon my body, upon the works of my heart. Ukombozi tele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, niondolee ghadhabu, niondolee ghadhabu, maadui wangu wasiniangamize. I declare and declare, maana wewe ni Mungu unayetazama. Shangilia Bwana Yesu, celebrate Jehova, celebrate kuokolewa kwa hasira.
Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamestagnate, umekaa mahali for a long time, huoni mabadiliko. Ninatangaza in the name of Jesus, stagnation is over. Maana ilisababishwa na Mungu akainua watu wa buriani wakukasirikie.
Ninatangaza hiyo roho ya kutoendelea, it is over in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Tuinuke, tuinuke mbele za Bwana. Hiyo roho ya stagnation, it is over in the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, nakataa, nakataa roho wa kuzuiliwa. Nimebatai kwa muda mrefu sana, ninanyenyekea, deliver me now, nikomboe sasa, maisha yangu iendelee, afya iendelee, kazi ya mikono iendelee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana neno lako limesema niambiwe mambo yangu yatakuwa sawa. Ninaamini, ninaamini. I believe, I believe, I believe, I believe, I believe.
Endesha motorbike for a long time. Ah, Mungu anatia shauku la gari. And kuna wengi wataitiwa gari. Kuna watu watafanywa wakuziani, watapewa uguso hawakuitie gari. Hawatakuitia kwa sababu ni mbaya. You gonna buy it like a bread. Hallelujah. Ah, Bwana ananiambia anabadilishia watu maisha. Alibadilishia hawa.